Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakum al'adhabu wa antum la tash'urun. Akaendelea Allah subhanahu wa ta'ala katika kusema, au taqula nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi jambi llah wa in kuntu lamina as-sakhirin, au taqula law anna Allaha hadani lakuntu min almuttaqin, au taqula law anna li karra, au taqula law anna li karratan fa akuna min almuhsinin, bala qad ja'atka ayati fakadhabta biha wastakbarta wa kunta min alkafirin. Allah subhanahu wa ta'ala anawasemesha wanadamu, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie enyi waja wangu ambao wamefanya israfu juu ya nafsi zao kwa kumwasi Allah, kwa kumshirikisha Allah, kwa kuzembea katika ibada, katika kuzembea katika yale yaliyoamrishwa, waambie waja wangu hawa, msikate tamaa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah hufuta, husamehe madhambi yote. Nyenyekeeni kwa Allah, rudini kwake na mnyenyekee kwake kabla haijawajieni nyinyi adhabu na hali ya kuwa nyinyi hamtambui. Kadhalika, kabla haujafika wakati wa nafsi kusema masikitiko ni yangu mimi, ya hasrata, masikitiko ni yangu mimi, ala ma farrattu fi jambi llah, kwa vile nilivyozembea upande wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in kuntu la min as-sakhirin, na hakika mimi nilikuwa ni katika wenye kufanya mzaha. Wa in kuntu la min as-sakhirin, na hakika mimi nilikuwa ni katika wenye kufanya mzaha. Na kabla haijafikia nafsi kusema lau Allah angeniongoza mimi, basi mimi ningekuwa ni katika wenye kumcha yeye. Na kabla haijafikia nafsi kusema lau ningepata mimi fursa ya pili ya kurudi duniani, basi mimi ningekuwa ni katika wenye kutenda mema. Allah anasema bala, hapana, sio hivyo. Qad jaatka ayati fakadhabta biha wa kunta minal kafirin. Fursa ulipewa wakati uliokuwa nao, ulilinganiwa, ulikumbushwa, lakini nafsi yako ukaitia katika upumbavu, ukaitia katika mughafala, ukajisahaulisha, ukajiona unao uwezo kwa sababu una afya njema, kwa sababu una mali, kwa sababu una cheo, kwa sababu una nguvu, kwa sababu una watu, kwa sababu kadha wa kadha wa kadha, ukajisahaulisha wewe, ukasahau ghad, ukasahau kwamba wewe watakiwa utazame umetanguliza nini kwa ajili ya kesho yako.